Allah akamwambia ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah iko karibu. Na mimi na wewe lau tutataka kuwaombea wenzetu walioko Palestine wapate nusra kwa Allah, kwanza ni mpaka tuwe na huruma, tuwahurumie, tuwaombee dua. Angalia maafa yanayowapata, hata kula hakuna ndugu zangu, hata chakula hakuna. Dua ziko, dola tofauti tofauti ziko, lakini mimi na wewe kuwahurumia na kuwasikitikia hatutaki ndugu zangu Waislamu. Bwana Mtume atuambia arrahimuna fil ard yarhamuhum man fis sama, ambao watahurumiana kwenye ardhi, Allah jalla jalalu atawahurumia na wao. Ndio twafaa tukae chini ndugu zangu. Angalia Allah atuambia, na aya ilianzia wakati Balkis alipopelekewa barua na Nabii Allah Suleiman. Barua imeandikwa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Balkisi akamwambia inni ulkiya ilayya kitabun karim. Jamani, fahamuni, mimi nimeteremshiwa barua, nimeletwa barua na Hudhuda kutoka na Allah Suleiman. Jamaa wakajifakhiri wakamwambia nahnu ulu quwa wa ulu ba'sin shadid, sisi watu wenye nguvu, kwa nini tushindwe na Suleiman? Balikisa akamwambia innal muluka idha dakhalu alqarya afsaduha, miji falume wakiingia katika miji vijiji, afsaduha, huleta uharibifu. Lengo la Israel alaihim laana, lengo lao kuwapiga Palestine, hadafu ni nini? Ni kutaka kufanya taghyir msikiti wa Allah jalla jalalu ulioko Palestine, wataka kuufanya kanisa. Tuambiwa kwamba ati maulidi ashaddu min zina, madhambi yake mabaya mno kuliko kuzini. Ya Allah, tumekubali na hili nalo, nyinyi mashekhe ambao mwayapinga haya maulidi kusifu Mtume, na hili nalo lipingeni. Hili lafaa mukae mwatetee ndugu zetu walioko Falastini, mafaa mukae mfanye dua angalau mkunuti, muambie Allah warehemu walioko Falastini, wanusuru walioko Falastini, watetee walioko Falastini. Wallahi yasikitisha, mpaka watoto, wanawake, mabanati, ajnabia, wavulana walala kwenye uwanja mmoja. Ndugu zangu, kwa nini imekuwa leo hatutaki kuwasikitikia ndugu zetu walioko Falastini? Hamu yetu ni matumbo yetu, hamu yetu vipi nifanikiwe katika nyumba yangu, hamu yetu ni vipi mambo yangu yaende mazuri, lakini hatuna hamu ndani ya roho zetu, vipi ndugu zetu wa Falastini watapata nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo wanateseka, twaswali Ijumaa, wao hawaswali Ijumaa, twala wao hawali, twalala hawana usingizi. Mtoto leo hamwita mama. Nikaona kwamba ile aya ya Mwenyezi Mungu iliyo kwenye suratu Abasa, Allah aliposema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kule Falastini iko tayari. Maana mtoto amwita ummi abi, lakini wapi? Hakuna. Baba amwita ibni, mtoto hako. Wewe huku umekaa lau bali na wenzetu walioko Falastini huteseka, wenzetu hupata tabu, wenzetu kulala njaa, Mpaka watoto ndugu zangu waimba nashid, afadhali aje Mahdi Muntadhir alete nusra, aje atutetee. Muislamu uko wapi? Uko wapi? Kisha mwatuambia kwamba maulidi ni ashaddu mina zina, ni sawa, lakini je, umekaa siku moja akaleta sikitiko? Ndio Bwana Mtume anasema man lam, ambaye hatowasikitikia, man lam yatamma bi amri almu'min falaysa minni, ambaye hatokuwa na hamu, hatowasikitikia Waislamu shida wapatao, si katika mimi. Haya, tafuta ufuo, tafuta mtume mwingine akutetee ambaye ndiye shafaatul udhma. Wewe wangoja nini? Usikae chini ukaleta angalau dua, Allahumma irham ikhwana fi Palestine, Mungu warehemu wasikitikie ndugu zetu kutoka Palestine. Arrahimuna fil ard yarhamu man fi sama, wenye kuhurumiana kwenye ardhi Allah warehemu kwenye mbingu yake. Innal muluka idha dakhalu alqarya afsaduha, wakiingia kwenye kijiji huleta uharibifu. Naam, mkweli, japo hawatanguliwi kuleta uharibifu, lakini wanauleta uharibifu, wakaleta an-nizaa, wakaleta alfarq, kupambanua. Na ndio Bwana Mtume Muhammadin kwenye hadithi asema, atakapokuja mmoja wenu yuridu an yatafaraka ijtimaakum faqtuluhu, ambaye atakuja apate nyinyi mmeshikana wamoja, ataka kuleta tafaruku kuwatatanisha, mpigeni vita huyo, mpigeni. Haya leo afsadua wajaala ahluha adhilla, na wakajalia watu wa kijijini wakawa madhaifu. Wakadhalika yafalun, na hilo ndilo wanalofanya, wakaleta udhaifu, wakaleta unyonge, wakaleta yani mambo kwamba hata si haki, ndugu zangu, kiyaona, wakaleta mambo ambayo kwamba hawana raha hata ukiyaona. Na wewe Muislamu umenyamaza, waogopa kuzungumza. La hasha. Angalia Hasan Basri, Hajjaj bin Yusuf alipojenga jumba lake, kasri lake, akaita watu kulifungua. Hasan al-Basri alipoona ni ufasidifu na uharibifu, akasema laqad raa ma raa, na waona mnaloangalia nyinyi, huyu amejenga habithul a'bath, mbaya katika baya, amejenga jijumba na ameenda kulifurahia nyinyi. Amejenga nini huyu kama si uharibifu? Hajjaj bin Yusuf akakasirika, akavimba, mpaka siku ya pili yake alipopita mawaziri wake wakasimamia, akamwambia la, laqad kala ma qala, mmemwacha mtumishi mamake aliyofanya kazi kwa Nabii Allah Muhammad, nyinyi mmemwacha aje azungumze atakaye kuzungumza, wala ahadu ankarahu, wala hakuna mmoja ambaye alimpinga Hasan Basri. Lakini Hasan Basri aliyazungumza mambo kuyatoa ndani ya roho yake, kwa maana ya kuwa lazima ukiona jambo si zuri lizungumze, usinyamaze. Na leo ndugu zangu, watu wa Palestine wateseka, watu wa Palestine wapata tabu, sababu ni msikiti wa Allah tabaraka taala, msikiti alioambiwa Mtume subhana alladhi asra min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu samiun basir. Alipelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Masjid al-Aqsa kuna kuoneshwa dalili za Allah jalla jalal. Leo Aqsa hata haingiliki pale ndani kwenda kuswaliwa. Ndugu zetu wamelala watauawa, Ndugu zetu wataka kuswali hawana nafasi, na mimi na wewe kuzungumza ili tuwatetee, tuombe dua. Imekuwa kunuti asubuhi haifai, ni bid'a, lakini misikiti mingine sasa ya kunutiwa. Jamani, msitupeleke mtakapo kutupeleka, tueteni tufuate barabara ambayo iko saha, barabara nzuri. Kunuti haifai, saimu kunuti tena muombe dua kwa tabu yafaa, lakini wakati mwingine haifai. Tuwateni tuombe sisi, nyinyi hamtaki. Na Allah tuambia ndani ya Qur'an, masahaba walipomuuliza Mtume sallam, akaribu rabbuka nunajihi am baida narfa'u sautakum sautana, yani ako mbali Mola wetu, Mola wako ako mbali, ako karibu tumnongoneze, ama ako mbali tunyanyue sauti zetu. Allah akamwambia, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sasa leo ndugu zangu, imekuwa tukimwomba Allah huambiwa ni bid'a. Sasa ndugu zetu uteseka, pia tukitia dua bid'a tusiombee. Na huku Mtume tuambia mwenye kumrehemu dhuafaakum, madhaifu wenu, yarhamukum Allah, Allah tawarehemu. Hatutaki pia tusiwafanyie dua hawa, tukae bal tufanye dua, tuombee ndugu zetu, hasa huenda wasikitiko na huzuni, Allah tabaraka wa taala akakubali dua zetu kwa sikitiko ya ndani ya roho zetu. Tuombe kwa ikhlas, Allah tabaraka wa taala atakwenda kukubali dua zetu. Lakini bure tungojeni kibati cha Allah, tungojeni kibati cha Allah. Angalia, bwana mmoja alikuwa ni abid, lakini hawaamrishi wenzake kufanya ibada. Jibril aliambiwa anza na ule. Ikiwa na mimi na wewe hatutawafanyia ndugu zetu dua, tutosheke sisi tu. Hamuna butununa wa dinuna amwaluna, hamu yetu matumbo yetu, dini yetu mali yetu. Hatutaki kuwafanyia ndugu zetu wa Palestina dua, tungoje kibati cha Allah jalla jalalu. Ndugu zangu, wallahi sikitiko sana, wallahi ni kuwahurumia. Angalia wagonjwa wako hospitali watibiwa, ikaripuliwa hospitali mpaka na daktari pia akafa. Tunyamaze, hatufai kuombea dua. Inshallah Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu walioko Palestina. Mwenyezi Mungu awape nusra, awahifadhi, awarehemu. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape iza, na Mwenyezi Mungu alete fatihi, ukombolewe msikiti wake wa Aqsa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Au sada Allah awqatakum ila liqa.